Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imehimiza kuwepo na usimamizi makini wa miradi ya maendeleo sambamba na udhibiti wa vitendo vyote vya ubadhirifu wa fedha za miradi ili kuwatendea haki wananchi. Mwenyekiti wa kamati hiyo, Stanislaus Nyongo, ametoa angalizo hilo wakati wa kukagua mradi wa jengo la maabara, ofisi na madarasa unaotekelezwa ndani ya Chuo cha Ufundi Arusha.
Watumishi wote, mwananchi yoyote aliyepewa dhamana na serikali mahala popote alipo, aendelee kuthamini nafasi aliyopewa, awe na utaifa, asimamie rasilimali ya taifa, aweze kusimamia eneo lake alilopewa kwa kuaminiwa kwamba asimamie miradi. Na kwa kweli unapofanya wizi au upotoshaji wowote katika miradi hii, humkandamizi mtu mmoja, unakandamiza serikali, unakandamiza hata watoto wako na kizazi chako wewe mwenyewe. Kwa hiyo si vizuri mtu umeaminiwa kusimamia mradi ukatumia mradi ule kujinufaisha wewe mwenyewe. Sisi kama kamati tutaendelea sisi kama wabunge tutakuwa bega kwa bega kusimamia, kuangalia na tutatoa ushauri wetu kwa serikali. Lakini maeneo ambayo tunaona serikali imefanya vizuri tutaendelea kutoa pongezi. Kwa wale ambao wanaendelea kudhani kwamba mambo ya wizi, kuiba fedha za miradi, zile zama zimeshakwisha. Sasa hivi ni uaminifu, onyesha uaminifu wako, simamia mradi vizuri, na wewe kama ni kiongozi hakikisha kwamba watu unaoongoza unawaongoza inavyostahili kwa maana ya kutimiza wajibu wako. Kama tunavyofahamu sisi kama wabunge huwa tunafanya kazi ya kupitisha bajeti za serikali, na tunapopitisha bajeti za serikali ni kwamba ni vizuri sasa, au ni kwa mujibu wa kanuni ni kwamba ni vizuri kutembelea kuona miradi ambayo tumepitishia fedha. Na leo tumefika katika chuo hiki kujionea moja ya mradi ambao ni wa ujenzi wa wanaita Ufundi Tower. Ni jengo kubwa ambalo tumeliona na lina madarasa zaidi ya madarasa matatu pamoja na madarasa ya kujifundishia ufundi wa aina mbalimbali ikiwemo ukataji wa madini na ufundi wa masuala ya mawasiliano na mambo ya kibiolojia. Tumefika katika eneo hili na tumejionea wenyewe kwa sababu kuna fedha zilishatengwa awali zaidi ya bilioni 3.6 pamoja na fedha zingine ambazo tulizipitisha bungeni ambazo zilikuwa ni fedha za mkopo wa mapambano ya ugonjwa wa uviko, yani fedha za mkopo za uviko kwa maana ya zile fedha ambazo zilikuwa ni zaidi ya trilioni 1.3 ambazo baadhi ya fedha hapa zilikuja bilioni 1.7 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo hili. Na zile fedha zilipofika hapa zimefanya kazi vizuri, tumeona ujenzi huu ulikuwa unamaliziwa katika jengo la awali toka mwezi wa kwanza, na tumeweza kujionea namna ya fedha hizo zilivyotumika. Kwa kweli tumeridhika, tumeona jengo ni zuri na tumeona umaliziaji wa hali ya juu kabisa, na sisi kama kamati tumeridhika na tunapenda kutoa maelekezo kwamba basi ni vizuri jengo hili sasa lianze kutumika mapema ili kusudi vijana wanapoingia katika masomo yale ya mwezi wa 10, kwa maana ya masomo mapya, yani muhula mpya wa masomo, waweze kutumia jengo hili kwa maana ya kujifunzia na kuweza kufanya mazoezi mbalimbali katika maabara ambazo zimejengwa katika eneo hili.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha Dr. Musa Chacha ameieleza kamati hiyo kwamba kukamilika kwa mradi huo kutafungua fursa pana zaidi katika kuwaandaa wanataaluma mahiri na wabobevu katika nyanja mbalimbali.
Chuo hiki kinaandaa mainjinia ambao ni skill based, kwa hiyo ni mafundi hasasa. Kwa hiyo kwa dhana hiyo tukaamua kwamba jengo letu liite jina la Ufundi Tower, kumaanisha kazi tunazofanya hapa chuoni. Idadi kwa ujumla ni kwamba itaongezeka, ingawa sisi kupa dalili namba halisi kwa sasa hivi, kwa sababu najua vijana wengi sasa hivi waliomaliza form 4 wengi wanatamani sana kuja vyuo vya ufundi na sio kwenda A level, hata waliofanya vizuri. Kama mwaka huu tuna wanafunzi wengi sana wameomba kuja kusoma chuo hiki. Kwa ujumla ni kwamba kweli na idadi itaongezeka, ingawa najua kwamba sisi kusema ni idadi kiasi gani, kwa sababu vyuo vya ufundi nayo shida iliyopo ni kwamba maabara zikikamilika lazima workshop nazo ziongezeke na sehemu ya kulaza vijana iongezeke.
Mradi huu wa umaliziaji wa jengo la Ufundi Tower kwa namna nyingine katika eneo letu la Chuo cha Ufundi Arusha, kwa ujumla tumekuwa tuna madarasa machache, maabara ambazo tunazo pia ni chache, pia ofisi za walimu pia ni chache, lakini kwa mradi huu baada ya kukamilika kutakuwa na manufaa makubwa sana katika chuo chetu, kwa maana tutaongeza udahili, hata pia staff wale ambao tulikuwa wamekaa maeneo tofauti tofauti sasa watapata nafasi, kwa sababu jengo hili lina ofisi zaidi ya 26.
Kwa hiyo tunaweza tukaongeza idadi ya walimu kukaa katika eneo hili, lakini pia na udahili kwa mwaka wa masomo unayefuata utakuwa ni mkubwa, utaongezeka kwa asilimia kubwa sana.
Hadi kufikia sasa, jengo linalojumuisha madarasa, ofisi na maabara ndani ya Chuo cha Ufundi Arusha linatajwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 4, huku likitarajiwa kuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi na walimu 1025. Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.